Moja kati ya vitu ambavyo nchi zilizopo Ulaya ya Magharibi, Ulaya ya Mashariki, wanachama wa NATO pamoja na mataifa mengine ni pale wanaposikia rais wa Urusi anajiandaa kufanya tukio ambalo linaweza likawashangaza. Yaani wote huwa wanaibuka na kuanza kupiga kelele, unaweza ukadhani au jamani watakatifu mbaya mbovu. Sasa bwana, taarifa ikufikie. Mnakumbuka juzi hapo niloleteni taarifa ambayo ilikuwa inamhusu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo aliruhusu vikosi ambavyo vinatumia silaha za Nyuklia kufanya mazoezi ya utayari kwa lolote ambalo linaweza likatokea huko Ulaya ya Mashariki. Sasa wiki moja tu baada ya tamko hilo la rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, bwana, tume ya Ulaya EU imewatangazia raia wake waweke akiba ya mahitaji kwa siku 3 iwapo kuna tishio la Nyuklia kutoka Urusi. Akiba hiyo inatakiwa kuwa ni akiba ya saa 72 inahitajika katika hali yeyote ile ya mgogoro kama mashambulizi ya mtandao yanayotarajiwa kufanywa na Urusi, hujuma pamoja na matumizi ya kikemikali, kibaolojia au Nyuklia, ikiwa ni pamoja na vitisho kutoka Urusi. Maneno haya hayatoki katika nafsi ya Bwana Alex Guido Mvinge, bali ni maneno yaliyotoka kwa rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Umoja wa Ulaya EU umewashauri raia wake kuhifadhi akiba ya mahitaji muhimu ya kutosha kwa siku 3 iwapo kutatokea tishio la Nyuklia kutoka Urusi. Pendekezo hili linatokea na hali ya tahadhari dhidi ya mvutano ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na mataifa ya Magharibi juu ya vita vya Ukraini na hatari ya kuongezeka kwa mgogoro zaidi. EU imewataka raia kuwa na maji safi, chakula kisichoharibika haraka, vifaa vya matibabu vya msingi, ikiwa ni hatua ya tahadhari ya kuhakikisha usalama wa raia katika kipindi kifupi cha dharura. Hii ni pamoja na kuwa na redio ambazo zinatumia betri au umeme wa dharura pamoja na chaja za simu kwa ajili ya kutunza nishati. Hatua hizi za tahadhari zinaonyesha jinsi mzozo wa Ukraini unavyoleta hofu na haja ya uandalizi wa kiusalama barani Ulaya, huku viongozi wakifanya juhudi kuhakikisha raia wanajua jinsi ya kukabiliana na hatari ambayo inaweza kutolewa saa na wakati wowote ule. Hawa ndio EU, hawa ndio Marekani, hawa ndio Magharibi, hawa ndio NATO ambao kwa miaka nenda rudi wao ndio ambao wamekuwa wakitoa vitisho kutoka katika mataifa mbalimbali, lakini leo mnawasikia wao wenyewe kwa vinywa vyao wanawaambia ndugu zao raia wao wawe tayari kwa lolote ambalo linaweza likatokea, waweke vyakula vya kutosha, waweke mafuta ya kutosha, wajaze vocha za kutosha kwenye simu, waweke MB za kutosha. Kama haitoshi, watafute vyakula ambavyo haviharibiki, wachaji simu zao, wanunue power banks, ili kama lolote linaweza likatokea ndani ya saa 72 zijazo, basi wawe na angalau uwezo wa kukaa kidogo katika eneo hilo ili waweze kudhibiti au kuzuia kile ambacho kinaweza kikatokea. Hii ni taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo nimesema, ndugu zangu, mna kila sababu ya kuweza kuifahamu kabla hatujaelekea huko katika eneo la taifa la Ukraine, ambapo nako huko kuna burudani ya aina yake. Sasa ripoti hii inapewa nguvu kabisa na PMP Company Limited, ambao hawa bwana ni mabingwa wa kujenga au kutengeneza vyoo vya kisasa visivyojaa, ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi nchi nzima. Na uzuri wa PMP Company Limited ni kwamba wanakujengea choo hiki cha kisasa kwa maana ya septic tank, ambapo ukiwapigia simu watakuja kufanya survey katika eneo lako ambalo unafanyia kazi, na baada ya hapo watakushauri aina ya mashimo ambayo unahitaji kuweza kuyaweka kutokana na aina ya udongo ambao wamekutana nao. Na baada ya hapo mtaingia makubaliano ya kukujengea choo. Mkishakubaliana bei ambayo mmekubaliana, mtaingia mtasaini mkataba nao, mkataba wa makubaliano ya kufanyiana kazi. Na baada ya hapo wao wataingia, watatumia gharama zao na wataenda kukutengenezea choo hicho cha kisasa ambacho hakijai. Na baada ya hapo wakishamaliza ujenzi huo, mtaingia kwenye mkataba, mtaangalia makubaliano mliyokubaliana na utawapa gharama zao zote kama ambavyo mlikuwa mmekubaliana kwa awamu moja, kwa maana kwa mkupuo. Unaweza kuwapigia simu PMP Company Limited kwa simu namba 0768 64 32 43. Kwa wale ambao pengine mnaweza kuwa na wasiwasi au chembe ya wasiwasi, mnaweza pia mkaitumia Yuhoma TV au mkawasiliana nasi moja kwa moja ili tuweze kuwaunganisha in case kama kuna lolote linaweza likatokea ambalo ni baya, basi Yuhoma Media Crew tutakuwa answerable katika eneo hilo.
Hao ndio PMP Company Limited. Sasa bwana, PMP Company Limited moja kwa moja wananipeleka pale nchini Ukraine. Zikiwa zimesalia siku 4 kufanyika uchaguzi wa urais pale nchini Marekani, uchaguzi ambao unatajwa kwamba ni uchaguzi wenye kimuhemuhe. E bwana, kupitia katika taarifa ambayo imetolewa jana Oktoba 31 na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ameyahimiza mashirika ya kimagharibi pamoja na watu mbalimbali wabuni suluhisho madhubuti ili kutoa msaada zaidi kwa Ukraini, huku wanajeshi wa Korea Kaskazini wakiendelea kujiandaa kwa mapambano dhidi ya vikosi vya Ukraini. Hii ni taarifa ambayo imeurarua moyo wa rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky kupitia katika mitandao ya kijamii aliandika, wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepelekwa katika mkoa wa Kursk mwishoni mwa Oktoba kwa maandalizi ya kuungana na wanajeshi wa Urusi katika vita. Maneno haya yalithibitishwa pia na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye amethibitisha kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba takribani wanajeshi 8,000 wa Korea ya Kaskazini wamepelekwa kusini mwa Kursk ili kushiriki kwenye operesheni. Sasa kupitia katika ukurasa wa X zamani Twitter wa bwana Volodymyr Zelensky alichapisha bandiko ambalo linasema, naomba ninukuu, wanajeshi wa Korea Kaskazini bado hawajashiriki mapambano, lakini ni swala la muda, ni swala la siku, sio swala la miezi. Ameeleza kwamba watakaposambazwa wanajeshi hao watawekwa mstari wa mbele wakikabiliwa na hasara kubwa, huku Urusi ikijaribu kupunguza ushiriki wa wanajeshi wake kwenye eneo la vita. Kwa mujibu wa Antony Blinken, ambaye huyu ni waziri wa ulinzi pale nchini, ni waziri wa mambo ya nje pale nchini Marekani, anasema Urusi imekuwa ikiwafunza wanajeshi wa Korea Kaskazini katika masuala ya matumizi ya mizinga, matumizi ya drone pamoja na operesheni za kawaida, ikiwa ni pamoja na namna gani ya kuchimba mahandaki. Hii ikiwa inaonyesha dhamira ya wazi ya kuwaingiza kwenye operesheni katika mstari wa mbele. Baadaye bwana Volodymyr Zelensky baada ya kuwa amewasili katika nchi za magharibi alisema Rais Vladimir Putin anajaribu kupima majibu ya ulimwengu kwa kupeleka wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenye mpaka na nchi hiyo. Taarifa hizi zimetolewa kabla ya mahojiano na kituo cha televisheni cha Korea Kusini, na lengo lake lilikuwa ni kuhamasisha washirika ikiwemo Korea Kusini kufikiria upya msimamo wao mbele ya ushirikiano wao wa kina kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini. Tamko hili limetolewa huku Kiev ikijiandaa kwa ziara ya ujumbe kutoka Korea Kusini ambao unatarajiwa kubadilishana taarifa za kijasusi kuhusu wanajeshi wa Korea Kaskazini na kujadili ushirikiano wa pamoja. Tunavutiwa hasa na utaalamu wa Korea Kusini katika ulinzi wa anga na tunatarajia ushirikiano zaidi katika sekta ya ulinzi, aliandika Bwana Volodymyr Zelensky. Shirika la habari la Yonhap liliripoti mnamo Oktoba 30 likinukuu afisa mwandamizi ofisi ya rais wa Korea Kusini kwamba nchi hiyo kwa sasa haifikirii kutoa makombora ya milimita 155 moja kwa moja kwenda nchini Ukraini. Wataalamu wanasema hapo awali kwamba Korea Kusini ingeweza kutoa msaada mkubwa kwa Ukraini kwa kutuma risasi pamoja na mabomu. Akiwa anajiandaa na uchaguzi wa urais wa Marekani mnamo Novemba 5, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa rais ajaye wa Marekani kuendeleza kujitolea kwa nchi hiyo katika kuisaidia Ukraini. Amesema rais ajaye wa Marekani anaweza kuimarisha au kudhoofisha msaada kwa Ukraini. Ikiwa msaada huo utapungua, Urusi itachukua ardhi zaidi ya Ukraini na itatuzuia kushinda vita vyetu. Ameanza kuzungumza ukweli, maneno ambayo alikuwa hayazungumzi kabisa Bwana Volodymyr Zelensky. Remember that Bwana Volodymyr Zelensky yeye alizungumza mapema mapema pale akasema, sisi hata kama rais wa Marekani atakayeingia madarakani hatotusaidia, tutakuwa na uwezo wa kupambana na Urusi. Eti leo anasema ikiwa rais ajaye wa Marekani atapunguza msaada, basi Urusi itachukua ardhi kubwa zaidi, lakini itaizuia Ukraini kushinda vita hivyo. Kwani Bwana Volodymyr Zelensky aliambiwa na nani hata kama nchi za kimagharibi zikiungana zitamshinda Bwana Vladimir Putin? Wakati wagombea wa chama cha Democrat Kamala Harris amepinga wazo la Ukraini kutoa maeneo yake, mgombea wa Republican Bwana Donald Trump amependekeza kwamba Ukraini inaweza kutoa ardhi yake kwa amani.
Bwana Volodymyr Zelensky akasema, tutapigania ardhi yetu na katiba yetu haiwezi kuturuhusu kuacha ardhi hiyo itoke kiholela hata iweje. Wakati wagombea hawa wakizungumza hivyo katika muktadha wa uungwaji mkono wa kijeshi kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini, Zelensky ametaka mataifa kuunda mipango mipya ya kijeshi ili kukabiliana na ushirikiano ambao unaendelea kati ya Korea ya Kaskazini pamoja na Urusi. Ninamnukuu Bwana Volodymyr Zelensky anasema hivi: huenda ikawa ni wakati muafaka kwa muungano wa usalama wa Asia, akibainisha kwamba kushirikiana na China pamoja na Japan na Korea Kusini kunaweza kuwa muhimu ili kudhibiti uchokozi wa Korea ya Kaskazini. Mshauri wa usalama wa taifa la Marekani Jake Sullivan yeye amehimiza China kuiwekea shinikizo Pyongyang ili kuondoa wanajeshi wa Korea Kaskazini kutoka katika mstari wa mbele wa Ukraini. Hata hivyo, afisa mmoja wa NATO ameashiria kwamba usaidizi wa China katika sekta ya ulinzi ya Urusi imechangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha nguvu za Urusi katika eneo la mapambano. Oktoba 24, 2024, China ilikanusha madai kwamba kuna wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi wanaojiandaa kushiriki uvamizi wa Urusi nchini Ukraini licha ya maonyo kutoka Marekani na Korea Kusini. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameonya kwamba Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anataka kupima majibu ya ulimwengu kwa kupeleka wanajeshi wa kigeni nchini Ukraini. Ameeleza kwamba iwapo majibu kutoka kwa viongozi wa dunia yatakuwa dhaifu, idadi ya wanajeshi wa kigeni kwenye ardhi yao itaongezeka. Ukraini yenyewe imeripoti kwamba takribani wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini wakiwemo maafisa 500 na majenerali watatu wameletwa pale Urusi. Ingawa hawana uzoefu wa vita vya moja kwa moja, Zelensky ameonya kwamba wanajeshi hao wanapata uzoefu muhimu wa kivita na kujifunza mbinu za kivita na za kisasa. Kama tahadhari kwa ulimwengu, Bwana Volodymyr Zelensky amesema ukimya wa viongozi wa dunia wakati Urusi ilipoivamia Crimea miaka 10 iliyopita ni hali ile ile leo na ushiriki wa Korea Kaskazini. Dunia inapaswa kuchukua hatua ili kuzuia kuongezeka kwa mzozo mkubwa wa kivita duniani. Licha ya wito wake, baadhi ya watu wanaogopa pengine huenda uharibifu tayari umefanyika pale nchini Ukraini, wakisema kwamba licha ya kwamba Bwana Volodymyr Zelensky anasema kuna wapiganaji wa Korea Kaskazini pale nchini Urusi, hawataongeza jambo lolote lile kwa sababu Urusi yenyewe ilikuwa imeshajitosheleza katika kuhakikisha kwamba inakabiliana na manyang'ao, mamluki pamoja na majeshi kutoka katika nchi wanachama wa Ukraini ikiwemo Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Hungary pamoja na maeneo mengine. Haya ndiyo ambayo yanaendelea huko katika eneo la Special Military Operation. Wao wa Ukraini pamoja na watu wa Magharibi wanasema ni vita, lakini Urusi wao wanasema ni SMO kwa maana ya Special Military Operation, operation maalum ya kijeshi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.